Mtazamaji wa KST TV, kwa mara nyingine tena nakuja katika somo langu lile lile la kuelewesha habari ya neno hili wa askofu. Kipindi kilichopita nimesema au nilisema kwamba waskofu ni ofisi. Huduma zote zinatakiwa ziwe na principle ile ya waskofu. Kwa hiyo askofu ni ofisi ambayo kila mtendakazi anatokea hapo. Kwa naomba dhana ile ya kuonyesha kwamba askofu ni mtu, naomba iweze kurekebishwa kwenye fahamu zako. Mtu akiwa na kwa sababu hiyo sasa ninataka uzidi kunielewa kwamba mtu akidhaminiwa na kundi, akidhaminiwa na mahali katika kundi kwamba huyu ni askofu, asitazamwe sura yake, bali itazamwe kazi, kwamba haikupeana na wanadamu, bali hii ni kazi, ni ofisi ya madhabahu au ofisi ya Roho Mtakatifu ambayo ni madhabahu ndani ya mtu. Naomba nieleweke tena. Acha kuonyesha sura za watu, acha kuonyesha vyeo vya watu. Hii ni kazi kama mtu mwingine yeyote. Na nimesikia kwenye mitandao hata watu wengine wamejaribu kuizungumzia hii ofisi katika namna ya kuichallenge vibaya, kwamba waskofu ni kama kitu kidogo sana, ni kama kitu tu cha chini cha ovyo ovyo tu cha kufagia fagia, watu wa kufagia fagia tu wanaitwa maskofu. Sijui hapana. Askofu ni ofisi ambayo moja, kanisa hawezi akatoka kiongozi yeyote akasema anaongoza kanisa kama hajatoka kwenye ofisi hii ya askofu. Naomba nielewe sana, na ndio maana wengine walipopambanua wakaona kwamba kumbe mtu ambaye anafika mahali anasimamia kanisa, anasimamia kundi, yeye kama muasisi anafika mahali anatazamwa kama ndio ofisi sasa. Kwa ndio maana anaweza akaonyeshwa kama vile ni kiongozi mkuu wa kanisa lile. Sio kwamba wametoa kuzimu au wametoa kwa shetani, kwa sababu ni kama hiki kitu kimetoka kwa shetani. Nimesikia hapo watu wengine wakizungumza kwenye mitandao kabisa kwamba inaonekana kwamba waskofu ni roho ya kutoka kuzimu. Ni hatari sana mtu anapoongea vitu katika namna ya kutokuona kwamba anaweza akajikuta ama anajenga kanisa ama anabomoa kanisa, kwa sababu hii ni ofisi. Sasa kama umeona watu, wewe ukaonyeshwa kwamba watu wako kuzimu, wanafika mahali wanapewa adhabu kama walimkosea Mungu, alafu kasema ni maaskofu, kwa hiyo kazi ya waskofu imeharibika katika kanisa. You are wrong. Hauko sawa. Naomba urekebishe mtazamo wako. Nasimama kusema kwamba niweze kuelekeza vizuri Wakristo na kanisa, ambapo kazi hii ya askofu isiletwe kwenye mizaha. Ikiingizwa kwenye mizaha, tumeliharibu kanisa lote, na ni hatari sana kuharibu Ukristo kwa kuchezea hii ofisi. Uwe mtumishi yeyote uliyepo, na hata uwe na huduma yoyote ambayo inaonekana kwamba unaona kwamba uko juu ya wengine wote, lakini ujue kwamba uko kwenye ofisi hii ya kiaskofu. Kwa uaskofu ni ofisi yako ya kuruhusiwa kwenye madhabahu. Una kanuni hizi nilizokuambia kwamba lazima uwepo hapo. Kama uko vinginevyo, wewe ni mwizi bado, wewe ni mpuuzi puuzi bado, alafu nasema wewe ni askofu, haujulikani hapa. Kwa katika hilo uniamini kusema kwamba huwezi ukafika mahali ukasema unatimiza kazi ya huduma yako bila kutoka kwenye ofisi hii ya askofu. Naomba ndugu yangu kama umeendelea, sasa naendelea tena na somo letu kwa namna nyingine. Tunakwenda katika tuone Huyu Paulo anaelezaje tena katika kitabu cha Filipi? Filipi 1:1. Anazungumzia nini hapa wa Filipi? Paulo anataka kueleza waskofu unazungumzwaje na unatambulikanaje katika kanisa. Anasema Paulo na Timotheo, watumwa wa Kristo Yesu, kwa watakatifu wote katika Kristo Yesu walioko Filipi. Watakatifu wote wa Yesu Kristo walioko wapi? Filipi. Kama wewe uko wapi, uko wapi, uko wapi, lakini wewe ni mtakatifu, ina maana ni mtakatifu wa Kristo Yesu. Acheni matabaka matabaka ya kuwatenganisha tenganisha wa Kristo wa mtakatifu, watakatifu wa Yesu Kristo. Anasema kwamba pamoja na maaskofu pamoja na maaskofu na mashemasi, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu, hapa wanatambulikana watendakazi ndani ya kanisa, watendakazi, waongozaji, walinzi wa kanisa. Hapa wapo ni maaskofu, watalitangulia kanisa, watalisimamia kanisa, wataliangalia kanisa, wataliendesha kanisa, watalielekeza kanisa. Wapo wanatenda kazi hapo. Kuna kazi nyingi za masaidiano, wengine wanakuta anaita sijui makamu, wengine anafika mahali anasema sijui nini. Hizi kazi za kiaskofu zitendeke katika utaratibu, na ndio maana anasema kwamba mtu anayefika mahali anaingia katika jopo hili la utendakazi katika kusudi la Kristo lazima atokane na principle zetu au kanuni zetu, kwamba anatiririka katika kibali cha kwamba ana sifa hizo za kuwa askofu, ana sifa hizo za kuwa mtume, ana sifa hizo za kuwa nabii, ana sifa hizo za kuwa mwinjilisti, ana sifa hizo za kuwa mwalimu. Bila hivyo hatuwezi kumwita kwamba ametoka kwetu, ametoka kwenye ofisi yetu. Hatuwezi. Huyo atakuwa ameingilia penginepo, ameingilia, hajaingilia mlangoni. Mlango wa huduma katika madhabahu ya Mungu, ina maana lazima tukubaliane kwamba ofisi yetu ni askofu. Na tuangalie sasa Tito. Tutaangalia Tito ile mstari sura ya kwanza mstari wa 7 mpaka wa 9. Tito anasemaje? Mtume Paulo anasemaje kwa Tito? Anasema maana imempasa askofu. Sasa hapa nikimaanisha askofu maanake mtume, mchungaji, nabii, mwinjilisti, mwalimu, nabii. Yani hapa mtenda kazi, naweza kusema kwamba yani hapa mtenda kazi ni lazima mtenda kazi. Umenielewa sasa? Awe mtu asiyeshitakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Sasa hii ndio ofisi sasa.
Hii ndio ofisi, kwa maana ya kwamba ukiingia vinginevyo, nabii tukikuona hausomeki katika kanuni hii, wewe haujatoka kwetu, tutakukataa. Haujatoka kwetu, wewe sio mwenzetu, umeingia penginepo, umeingilia dirishani wewe. Lakini lazima ukubaliane kwamba unatoka ofisi ya askofu wewe. Kwa nini tufike mahali tunaanza kuongea kupewa vitu vingine? Shetani anaweza katuchezea kete hapa hapa. Kafika mahali tulikuwa kwamba tulikuwa tunafanya kazi vizuri, tunaanza kupigwa sio wenyewe. Kumbuka Adam alivyopigwa pale Edeni. Yaani kete kachezwa tu kidogo pale, kachanganywa tu kidogo tu, kapigwa mpaka kafika mahali Adam akaondoka kwenye uwepo wa Mungu na sura ya Mungu. Angalia tusije tukaondoka kwenye sura ya Mungu. Ofisi ya Mungu ndio kanuni zake hizi sasa. Nafikiri mnanielewa ndugu watazamaji wa KST TV. Ninazidi kukuletea upendo wangu kwa ajili ya kuzungumza na wewe kwa ajili ya ofisi hii ya askofu. Tuangalie tena mahali hapa Petro wa kwanza na sura ile ya pili. Petro wa kwanza sura ile ya pili na mstari ule wa 25. Petro wa kwanza sura ya pili na mstari ule wa 25. Biblia inasema, kwa maana mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Mwangalizi wa roho zenu. Kwa hiyo bado tunaona kwamba ofisi, yani sijui nisemeje ndugu yangu ili unielewe. Tumefika mahali mambo mengine tunayachezea sana kama vile ni kitu kidogo sana. Kwa sababu sisi muasisi wetu mkubwa katika theolojia hii sasa ya ofisi ya Mungu tunaona ni Yesu mwenyewe. Ndio mimi nakubaliana na kwamba Yesu mwenyewe ndiye alikuwa wa kwanza, ndio alikuwa ofisi yetu, ndio alikuwa askofu wetu, yani ndio askofu wa kanisa. Kwa sisi ametuachia askofu, lakini yeye ndiye aliyetangulia akawa askofu. Kwa maana hiyo akalizaa kanisa, akalielekeza kanisa, akaliangaliza kanisa, akalifundisha kanisa, alafu akapeana, akawaambia wanafunzi, sasa na wachieni, sasa na watumeni, sasa mkaendeleze kazi, mkauendeleze uaskofu, mkawe maaskofu, mkawe watenda kazi. Kwa mimi nakwenda na atakuja msaidizi wa uaskofu, ndio Roho Mtakatifu, ambaye katika ofisi ya uaskofu mtu asiye na Roho Mtakatifu hawezi akafanya kazi ya uaskofu. Kwa maana kama haujatokana na ofisi ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, ni vigumu, utakuwa na pepo wachafu. Na kuonya ndugu ambaye inawezekana umeingia katika huduma katika mlango usio katika mahali ambapo sio mlango, ukawa umepenya penginepo, umeingia dirishani. Biblia inazungumza kabisa kwamba wale walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, maana hawakupita mlangoni, walipitia madirishani hao, hawakuingilia mlangoni. Mlango wa huduma yoyote ambayo Yesu Kristo amekuita wewe, uwe mchungaji, wewe uwe mwinjilisti, wewe uwe nabii, uwe mtume, unasema umeitwa na Yesu, mlango wako ni huo. Askofu uliyetamani kazi njema kama ulivyoitwa, kwa ofisi yako ni askofu. Acha kuchezea jina hili askofu, acha kulipaka matope, kumsaidia adui kwamba auone Ukristo ni upuuzi ambao umepuuzwa kiasi hicho ambacho unawaza wewe. Ninaomba kuanzia leo rekebisha katika namna ya mtazamo wako kuhusiana na hii ofisi. Acha kuwatazama watu Acha kuona watu wale ndio wamebeba waskofu au wale ndio maaskofu. Ofisi ambayo ndiyo Yesu Kristo inayogawa au inayotoa mtu awe na huduma na inaelekeza hapa. Kwa kama hauelekezi hapa alafu kasema wewe ni mtendakazi ndani ya shamba la Bwana, sisi tunakuambia kwamba hauna uangalizi, hauna mwongozaji wako, hauna mwelekezaji wako. Wewe kwa hiyo umejiita mwenyewe na umekuwa kama limbukeni ambaye sasa wewe unaweza kufanya chochote ambacho wewe unaona kwamba umefanya. Na ndipo shetani alipopatia nafasi hapo hapo, anakuja kama malaika wa nuru, anaweza kafika mahali unasema nimetokewa, anaweza kaja akakufundisha kitu ambacho hatimaye kwenye maongozi ya principles zetu na ofisi yetu ya askofu haina. Ukashangaa unapigwa, unazungumza mara huku kama mwenzetu, lakini ukashangaa unazungumza vinginevyo ambavyo sivyo wenzio tulivyo. Kujua kusema kwamba shetani yuko kazini, hajalala. Shetani yuko kazini, anacheza na ofisi ya Mungu hapa. Kunaomba sana rekebisha mtazamo wako kuhusu neno askofu. Kwa hiyo umenielewa na ninaomba uweze kuzidi kunielewa. Tusome sasa waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 25. Mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Kwa hiyo hili nimeomba nirudie ili mjue kusema kwamba katika namna ya kuweza kuwa nje na ofisi ya askofu, nje na ofisi ya neno hili wa askofu, unakuwa nje na madhabahu ya wito na utumishi unaotoka kwa Mungu. Kwa tulimwacha mchungaji wetu ambaye Yesu ndiye amefika mahali ametuonyesha ili tuweze kuchunga, na tukaacha mwangalizi wetu ambao ndio Yesu ambaye anatuangalia mpaka leo, akamwacha na mwangalizi ambaye ni Roho Mtakatifu azidi kuliangalia kanisa hadi leo. Na ninakomea hapa ndugu mtazamaji, ili ikiwezekana kama umefika mahali umenielewa, ubarikiwe sana, na kama hujanielewa Mungu akusaidie. Ninajitahidi katika namna ya kuweza kuzungumza hata kwa kifupi kwa sababu ya muda na watazamaji ni wengi, lakini uelewe ili tuache kuchezea ofisi ya Mungu. Hii ni ofisi ya Mungu. Naomba tena nirudie, acheni kuchezea ofisi ya Mungu. Mnalinganisha, mmeikuta kuzimu, mnawakuta watu na majina yao na sura zao, mnasema mmekuta askofu. Hakuna askofu kule. Kama yule alitenda dhambi, uaskofu hauko kule, uaskofu uko huku. Bwana akubariki na akutie moyo katika kuweza kupona. Amen.